Kwa kifupi ni kwamba baada ya mchezo wa jana timu itajiunga tena kambini siku ya Jumamosi kwa ajili ya mazoezi. Tunajua kwamba tuna wachezaji 18 wanakwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa, 10 kutokea Tanzania, 8 kutokea nje ya nchi akiwemo Luis Miquissone. Wengi wanaondoka leo, wengine kesho kwa ajili ya majukumu ya timu ya taifa, na hii ni senior national teams, mind you, sio za channel, ni timu kubwa. Haijawahi kutokea klabu yoyote Tanzania wachezaji 18 kwa wakati mmoja kuitwa national team, zile kubwa, haijawahi kutokea. Ni rekodi nyingine, kaandikeni, hii ni rekodi, yani iwe very clear, hii ni record brothers. Wachezaji 18 wanakwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa, lakini bado kuna wachezaji wengine karibu 11 watajiunga na timu Jumamosi kwa ajili ya mazoezi. Mechi yetu inayofuata tutawataarifu. Ilipangwa tarehe 2, lakini tunajaribu kuona, unajua tunacheza national team hapa tarehe 30 na Libya. Kwa hiyo unaona 30, 31, tarehe 1, tarehe 2. Yaani kitu ambacho kidogo. Kwa hiyo tunaona tutawaambia kama watatukubalia wenzetu basi tucheze aidha tarehe 3 au 4 katika mechi inayokuja na Vita Club. Bado hatujafuzu kwa ajili ya Champions League, lakini yani keki tumeishikilia sisi. Yani iko kwa mikono ya kina Louis. Nafasi ni kubwa ya kufuzu, inshallah tutapambana. Concentration yetu ni Champions League, ligi kuu na FA. Watu wasidhani kwa kuwa tumeconcentrate na Champions League huku tumesahau, huku ndo tumeshikilia hasa, na tutarudi kwa kishindo. Yani huku tuna mechi 5 za mwezi April, tutakuja kuchukua 15 points, hatuachi, ishafika kipindi chetu.